Bora kwa wanafunzi katika shule za msingi kwenye baadhi ya mikoa hapa nchini kunatajwa kuwa chanzo cha utoro kwa wanafunzi ambao huathiri maendeleo ya kitaaluma. Mwalimu Mdaki Rajab ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mafisa A manispaa ya Morogoro anathibitisha jambo hilo pembezoni mwa mkutano uliowakutanisha baadhi ya walimu wakuu na wataalamu wa lishe ili kupokea matokeo ya utafiti na wasilisho la chakula shuleni uliofanyika katika mkoa wa Mbeya na Morogoro ambao umefanywa na shirika lisilo la kiserikali la WITH kutoka nchini Korea ya Kusini.
Mtangazaji, kutokupatikana kwa lishe bora au mlo kamili. Mlo kamili ndio wenye mchango mkubwa katika ukuaji wa binadamu. Ukuaji wa binadamu uko katika mawanda kama hayo, kukua kimwili, lakini pamoja na huo ukuaji wa akili. Kwa hivyo hatutegemei sana mtu mwenye matatizo haya ya mlo kamili akawa na uwezekano wa kuwa na hisa nzuri ya akili. Kwa hiyo inaathiri sana, na wakati huu tuzingatie tu kwamba mwenye njaa hafundishiki huko mashuleni. Changamoto ni kubwa sana, watoto wetu wanakaa mashuleni kwa muda mrefu, hawapati huduma ya chakula inayostahili na pengine hawapati kabisa huduma ya chakula. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na hivyo unaweza ukaona tafiti mbalimbali zinavyoonyesha matokeo ya watoto wetu jinsi yalivyo. Kwa hivyo kuna mchango mkubwa sana, wanaathirika vikubwa, na pengine imeenda mbali zaidi. Watoto wetu wengi siku hizi unasikia na matatizo ya vidonda vya tumbo, wana matatizo ya matumbo. Kwa hiyo mlo kamili una mchango mkubwa sana katika swala zima la kukua kiakili na kufanya vizuri kwenye masuala ya kitaaluma.
Mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Beata Mkojera, amesema utafiti huo umeonyesha kuwa upatikanaji wa chakula shuleni kwa mkoa wa Morogoro ni 75% huku mkoa wa Mbeya ukiwa na 64%. Hivyo ushirikiano unahitajika ili kufanikisha jambo hilo.
Leo tumepata fursa ya kuhudhuria warsha hii ya kuleta matokeo ya utafiti kuhusiana na hali ya utoaji wa chakula katika shule za msingi za mikoa ya Morogoro na Mbeya. Utafiti huu kikubwa ulichobaini ni kwamba bado swala la utoaji wa chakula liko chini, na ili lifanikiwe linahitaji ushirikiano wa wazazi, serikali, jamii kwa ujumla na wadau wengine wakiwemo vyuo vikuu na watafiti kutoka sehemu mbalimbali. Pia tumepata nafasi ya kujifunza historia ya utoaji wa chakula katika shule za msingi kutoka nchini Korea. Nilikuwa sijui kwamba Wakorea na wenyewe kuna wakati walikuwa wanapokea misaada ya vyakula katika shule zao za msingi, lakini waliweza kujenga mifumo kwa kushirikisha jamii, wazazi na serikali. Wameweza kujenga mifumo ambayo inawawezesha wao sasa hivi kutoa chakula kwenye shule zao za msingi katika ufanisi wa hali ya juu.
Bitumaini Dongeki ni mkurugenzi wa shirika la WITH kutoka Korea Kusini. Hapa anaweka bayana kuhusu utafiti walioufanya. Huku mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Morogoro Bi Janet Chata akisema wataenda kuyafanyia kazi matokeo hayo.
Tulifanya utafiti kuanzia mwaka jana na mwaka huu mpaka mwaka huu mwezi wa pili. Na baada ya kumaliza utafiti huu tumefanya analysis kuhusu utafiti na baada yake tumepata na matokeo, na kwa hiyo tumetoa kwenye warsha hili kwa ajili ya kusambaza matokeo hayo, na pia kwa huduma ya chakula cha shule ya Korea tunawaonyesha ili wachochea maendeleo ya chakula cha shule pamoja na elimu ya lishe.
Ya, utafiti huu kama serikali tumeupokea vizuri na tunaahidi tuenda kufanyia kazi katika mashule mbalimbali. Sisi kama serikali tuna utaratibu wa wanafunzi kula mashuleni. Sema ni utaratibu ambao haujawa na mwamko sana kutoka kwa wazazi.
Ashura Kazinja.